Nikikumbuka nilivyopata taarifa hii, nilikuwa na umri wa miezi kadhaa ya upadre, hata mwaka nilikuwa sijatimiza bado, sababu nakumbuka tarehe 29 mwezi wa 8 ndivyo tulipewa daraja takatifu ya upadre hapa hapa Kihesa 2024, na tarehe 26 basi ndo niliambiwa au nitakuwa kwenye majukumu haya, na hivi ilikuwa hata muda wa mwaka mmoja sijakamilisha, na nilishtuka kidogo, sababu nakumbuka tarehe 17 mwezi wa 10 niliambiwa kwenda parokia mpya ambayo ilikuwa mpya kweli, kila kitu kilikuwa kipya, lakini basi nashukuru Mungu tumeweza kwenda. Nilipoongezewa majukumu haya basi nilishtuka, lakini haya majukumu hayajanipa hofu kama ambavyo nilipata hofu nilivyoenda parokia mpya Mlafu, kwa sababu nilivyopewa majukumu haya tayari kuna waanzilishi au kuna ambao watangulizi na ninyi hapa ambao bado mpo kazini, na hivi sina shaka na sina hofu yoyote, kwa sababu najua tutaendelea kufanya kazi pamoja kuanzia na baba hapa nanyi nyote pia. Na hivi mimi nina amani na sijashtuka sana, tofauti na ambavyo nilipangwa sehemu ambayo sasa hivi nipo, ambao hata huko nako nashukuru Mungu nimetengamaa, sababu huko tulivyoenda tulikuta kwamba unakabidhiwa chumba na kitanda tu, hakuna kiti, hakuna kabati, hakuna sehemu ya kuweka. Kwa hiyo kabati ni begi lako, utatoa nguo kwenye kabati, utafua, unarudisha. Hata sehemu ya kuanika nguo sikuiona. Kwa hiyo ilikuwa ni mshike mshike kweli siku za mwanzo, ilikuwa ni mshike mshike, umeme haukuwepo. Kwa hiyo tukawa kuna muda fulani na paroko tuliishiwa simu, tuliishiwa chaja kwenye nani, simu zilisha chaja, basi tukawa tunatazamana tu, hakuna namna, hakuna kuwasiliana, hakuna nini. Ili tuwasiliane inabidi tusafiri kilomita 22 kuja kuchaji simu Ilula. Kwa hiyo tuliweza kuenda hivyo hivyo mpaka tumekuja kutengeneza muonekano ambao sasa basi kuna namna fulani panaonekana kitu fulani. Na hivi mwanzoni kidogo tuliteteleka wote, tulitikisika. Na basi tumeweza kwenda, tumefikia hatua ambayo hata tulivyokuwa tunaambiwa haya, na parokia tuliyopewa, parokia mpya na vigango 15. Anza kuwaza sasa, parokia mpya vigango 15. Maana yake ni tumetegemea kuona vigango kwa mfano huko Nduli vigango 6, huko Solanga vigango sijui 8. Sasa sisi vigango 15, alafu parokia mpya, unahitaji kutafuta kiti cha kukalia uanze kuchonga, unahitaji uanze kutafuta kabati na vinginevyo. Kwa hiyo haikuwa mchezo, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kwenda, tumefikia hatua inayoeleweka ambayo tunaona ni nzuri tu. Na hivi nilivyoambiwa haya kwenu, mimi sikutishika na wala sikuogopa. Ambacho kilinipa shida ilikuwa ni kule mwanzo, lakini hapa kwa sababu kuna watangulizi hapa, kukikosekana kitu fulani mimi najua kwa kwenda ni wapi. Nikiona kitu fulani sielewi, najua kumuuliza nani. Mpaka sasa hivi najua kabisa kumuuliza nani. Kwa hiyo sijaona kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikashindikana. Wa kuwauliza na majibu yote kabisa najua yapo. Hakuna swali ambalo litakosa jibu hapa kuhusu vijana. Na hivi kikubwa tu mimi itakuwa tu ni kusaidia hayo mawazo tuweze kuyatekeleza kwa namna gani na kwa wakati gani. Basi, si ndio jamani? Ndio. Mawazo yote mnayo nyinyi wenyewe na washauri wakubwa tayari wapo ambao kutuweza kutusaidia kwamba hili wazo ni zuri tuliweke mpaka muda fulani, tayari wapo. Kwa hiyo mimi nawashukuru na tuwapongeze, tumpongeze baba mtangulizi kwa kutusaidia kuniwekea mimi njia hiyo. Na nisiende nje sana kwa sababu mimi naendeleza kule kule anakotoka yeye. Kwa hiyo hata neno kutoka kwenye maandiko matakatifu ambayo lituongoze, nachukua lile lile ambayo yeye alikuwa litusaidia kwenye muongozo kuanzia kwenye mwanzo kabisa wa mkao wetu, Injili ile ile ya Mathayo sura ya 5 aya ya 13 mpaka 16. Hiyo hapo hapo na mimi naendeleza hapo hapo. Siendi mbali. Tunaanza na hapo hapo kwa sababu na kazi mimi naanzia humo mwalimu yeye ndo tunaendelea. Kwa hiyo ili neno mimi naweka katika swali. Yeye ametutafakarisha kwamba Yesu amesema tuwe nuru, tuwe chumvi. Sasa swali langu ambalo naomba tutaanza sasa kulijibu sisi tunavyoanza hapa anapoanza yeye, mimi ningependa tu tujiulize kwamba je, sisi tunaenda kukoleza dunia au dunia inatukoleza sisi?
Alafu kama ni mwanga, je, sisi tunaenda kuangaza dunia au dunia inaanza kutuangaza sisi? Ni kwa lugha nyingine tungeweza kusema, are we salted by the world or we are salting the world? Na kwa namna nyingine, are we illuminated or we are illuminating? Nadhani hapo ndipo ambapo tuanze kuona kwamba katika mwenendo wetu, kuanza safari yetu, tuanze kujua, kila mtu aanze kuangalia yeye anatoa anakuwa ni chumvi ya ulimwengu au ulimwengu umekuwa chumvi kwake. Kwamba katika miondoko yetu na namna yetu ya ujana wetu tutaanza kuangalia kwamba ni kwa namna gani ulimwengu unanufaika na tunu tunazotengeneza sisi na miondoko tunayotengeneza sisi, na sio kwamba sisi tunakuwa tunafyonza miondoko ya kiulimwengu ndio inakuwa mwongozo wetu. Na pia sisi ulimwengu unafaidi kwa kiasi gani mwanga wa kwetu tunaotoa sisi, badala ya sisi kuanza kuongozwa na mwanga unaotolewa na ulimwengu. Hapo nadhani ndio tutaanzia hapo. Na kuelekea mwishoni, sina maneno mengi, ningeweza tu kusema kwamba mimi pamoja nanyi ni kijana mwenzenu. Nimefunga mwaka wa kwanza wa upadre tarehe 29 mwezi wa 8, na hivi ndio nilikuwa namaliza mwaka wa kwanza, na hivi nilikuja kumaliza tayari nipo ofisini. Kama anavyosema baba, uteuzi nilipata barua ya uteuzi tarehe 26 na kazi ilianza hapo hapo. Kwa hiyo maana yake nimefunga mwaka, nimekuwa nanyi, nimeanza maana yake nikiwa bado mdogo tu. Maana yake hata mwaka nilikuwa sijafika. Kwa hiyo nimeanza na nyinyi nikiwa mtoto. Kwa hiyo ujana umenikuta tayari nipo na nyinyi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ninyi mmenizaa. Sawa jamani? Ninyi mmenizaa katika level hii ya ujana. Na hivi katika upadre basi nimekuwa bado mdogo, lakini nyinyi mmenizaa katika kipengele hiki. Na waombeni ninyi wenyewe basi tusaidiane kwa ukaribu. Ninyi ndo ambao kama alivyoongea baba na kama katiba ambavyo imesomwa, ninyi ndo ambao wahusika wakuu. Sisi wengine ni kama wawezeshaji katika nyinyi wahusika.